Tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini sio mchezo wa nambari tu, bali ni ukimya unaotokana na mfumo ama mifumo isiyo sawa na vizazi vilivyotelekezwa. Kulingana na wataalam na mwanahabari wetu Anyango Sylvia alizungumza na baadhi ya wataalam wa elimu na kuandaa makala haya spesheli yanayoangazia mbinu za kutatua tatizo la ajira hapa nchini. Tazama.
Binadamu mara nyingi hutafutwa kumlaumu kwa matatizo yao. Kufikia mwanzo wa mwaka 2025, kiwango cha ukosefu wa ajira nchini Kenya kilikuwa asilimia 5.4, lakini kwa vijana wa miaka 18 hadi 34, idadi hiyo ilipanda hadi takriban asilimia 67. Kizazi kilichonaswa kimesoma sana kusalimu amri, lakini hakina kazi ya kufanya ili kunawiri. Hata hivyo, serikali ya sasa inakana kuwa na hatia.
We must tell each other the truth. Tuwache kuwachochea vijana wa Kenya. Kazi ya unemployment haikuanza wakati wa serikali hii. In fact, shida ya unemployment ni kwa sababu hatujakuwa na mpango wa mataratibu ya serikali vile nimeweka, ndio tumekuwa na mrindiko mkubwa, a huge pile up of unemployed youth because we have never had a comprehensive plan to make sure that young people have jobs the way we have it today.
Lakini wataalamu wanasemaje? Steve Muhunya, mtaalamu wa elimu na mshauri wa mtaala, anasema tatizo halisi limo ndani. Mfumo unaupa uzito nadharia kuliko ujuzi na hata kuifanya elimu jambo la kisiasa na biashara.
When President Kibaki took over in 2002, free primary education was implemented. No one addressed the issue of infrastructure. No one addressed the issue of student-teacher ratio. When President Kibaki moved on for 10 years, when President Uhuru took over, the ideal position, if the government was serious, was to work on free quality primary education. When President Ruto, the current sitting president, was the Minister of Higher Education, he brought in a double intake. Those students were pushed to the university. The problem was very clear: address the issue of infrastructure. So in terms of being intentional, no, the government is not intentional. Governments thrive in failing because there is nothing. The government knows how many students are studying law today. The government knows how many graduates of law will come out tomorrow. The government knows how many teachers are needed today. The government knows how many teachers are available. And these are statistics that are in the shelves of the Ministry of Education.
Mtaala mpya wa umilisi CBC unasifiwa kwa kuzalisha wanafunzi wenye ujuzi wa karne 21 kama mawasiliano, ushirikiano, ujuzi wa kidijitali na maadili. Lakini huu utawasaidia walioanza mwaka 2017. Je, nini kinawatokea waliopitia mfumo wa 844 kutoka mwaka 2003 hadi 2017? Kizazi kilichokosa imani na elimu, matokeo ya mtaala ulioshindwa kuwasaidia. Kizazi kilicho tayari kwenda mitaani kuandamana kwa sababu hakina cha kufanya wala cha kupoteza. Amos Onyango aliyekuwa mtoto wa mtaani sasa ni mwanzilishi wa taasisi ya Lawi Afrique inayowapa vijana ujuzi wa ulimbwende na teknolojia ya kidijitali. Kuwapa vijana ujuzi kuwainua ndio limekuwa lengo lake baada ya kuhitimu shahada yake ya elimu kutoka chuo cha Kenyatta.
So far, 216 to be specific, of which they are in different areas. Some are fashion designers, some are models, some are running their own small businesses. Two got scholarship in Australia. And then there are quite a number that's working with EPZ. There are three that are working with Rivatex. And there are also others that are working with other fashion industries in Kenya, which some of them I don't know.
Taasisi hii imewafaidi wengi, hususan wasiojiweza katika jamii, hujiendesha kwa kuuza bidhaa wanazounda. Lakini Amos anajua juhudi zake ni tone tu kwenye bahari na suluhu kamili ya ukosefu wa ajira linahitaji zaidi ya nia njema.
So as you can see, our space is not that big, so we don't take more than 10 students per cohort. So the maximum we have always take is 10 because of the space, because when they come here, it's about practical, it's not about theory, like most of them sit in class and they just listen to a lecture. It comes on need basis, and also we balance. Remember, we also have student intern. At the same time, we have those that want to gain skills, but they don't have the finances. So we give them opportunity to learn here.
Some of them have learned for free, majority of them, they have not paid anything. Others just pay a bit of small money that can help buy fabrics that they used to train with.
Kwa kuzingatia mabadiliko ya thamani za kizazi na chaguo la ajira kutoka kazi za ofisini kwenda kwa ujuzi na vipaji, kunahitajika mabadiliko ya kipaumbele katika mtaala. Hii ni pamoja na kuwezesha vyuo vya kiufundi, kilimo biashara cha kisasa na ujasiriamali wa kidijitali.
Previous years, the perception was not good. Young people used to value white-collar jobs. But now with this AI coming up and also with the current generation, which are the Gen Z majority, things are changing. The perspective of how young people want to do things are totally different with the perspective of millennials, where they will want to sit in office, have a good tie and dress well. The current generations love doing things with their hands. They spend most of their time in phones and doing a lot of research online.
You don't need to change the system. You remove irrelevant contents. Like if I'm being a doctor and the whole 4 years you are teaching me about the Mwenemutapa Kingdom, how is that going to help? And even parents, are we able to identify these talents at a tender age? And once we are able to identify talents among us, our kid, and direct them appropriately, so that you don't waste a lot of money taking a student through the university education to be a banker when you know this is just an athlete. This is a musician. When you would have sent him after Form 4 to a music school.
Hata hivyo, kutokana na dhamira ya Wizara ya Elimu kupunguza masomo, ambapo masomo yanaunganishwa hadi kukosa walimu wenye uwezo wa kufundisha kwa usahihi, wataalamu wanatoa onyo kuwa mabadiliko yaliyofanywa kuondoa ukosefu wa ajira yanaweza kuathirika.
Those who went to school in the 90s and 80s will tell you they did a lot of cooking in school, they did a lot of tailoring, they did a lot of animal husbandry. There was 4K club that was quite active. Between then, when the subjects were reduced to 5, and the issue was who was the best to pick to join the best national school, the teachers went back to class, and the student was graded based on what he could put on the paper, not the skill they had learned. So there will be a gap. Organizations such as that can do a wonderful job to address the gap that was created between 2003 to 2017.
Licha ya changamoto hizo, bado kuna mwanga wa matumaini unaochochewa na watu binafsi wanaobuni nafasi za ajira na kupitia mabadiliko ya fikra yanayothamini ujuzi, ubunifu na ufaafu. Kadri Kenya inavyokabiliana na tatizo la ukosefu wa ajira, huenda suluhu haiko tu kwenye sera za serikali, bali kwenye madarasa, karakana na ndoto za kizazi kilichojiandaa. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.